Huo huo tumepata pia msaada, na hizi sio mkopo, ni fedha za msaada kutoka Ujerumani. Tumepata shilingi bilioni 119. Fedha hizi zinakwenda kutusaidia katika masuala ya uhifadhi. Tutazitumia kununua magari kwa ajili ya kuwezesha shughuli za kukabiliana na ujangili, kuweka mifumo ya kidijitali, kufuatilia magari yanayoingia katika hifadhi za wanyamapori, hasa walio katika hatari ya kutoweka, na mkazo mkubwa kwenye kununua haya magari sasa hivi duniani kwenye maeneo ya hifadhi haya tunataka kupunguza ule uharibifu. Badala ya kupeleka Land Cruiser magari yetu haya ambayo yanazalisha moshi na nini, hizi fedha zinakwenda kununua magari yanayotumia nishati jadidifu. Yanatumia ama umeme ule wa kuchaji ama unatumia betri zile za sola. Kwa hiyo haya ni magari maalum. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kutekeleza miradi hiyo. Muda si mrefu mtaanza kuona magari yanayopita kimya kimya yanakwenda natoa huduma huko. Lakini pia kuna wale wanyama ambao wako katika hatari ya kutoweka, tunaweka utaratibu maalum wa kufuatilia ili wasiweze kufanyiwa ujangili na kupotea. Lakini pia tunakwenda kuweka vituo vya matibabu ndani ya hifadhi, huduma mbalimbali ikiwemo kupima masuala ya uviko 19.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.